Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitazama maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 17, utaona neno linasema kwamba aliyeufanya ulimwengu ukiwa. Sema aliyeufanya ulimwengu ukiwa. Aliyeufanya ulimwengu ukiwa akapindua na miji yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana katika ulimwengu alipora watu, aliiba watu, ulimwengu ukabaki ukiwa. Kitabu cha Isaya 14:17, aliyeufanya ulimwengu ukiwa akapindua na miji yake. Ina maana kufanya ulimwengu ukiwa, amepunguza watu, amepunguza vitu, amepunguza ulimwengu ukawa ukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 11 utaona Biblia inasema Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 11 utaona namna ambavyo adui anafanya mabaya kwa watu wa Mungu. Adui anafanya mambo mabaya kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtu anaweza akanisomea hapo kama kaipata mara moja. Kutoka sura ya kwanza mstari wake ule wa 11. Anasema hivi, niendelee tu, anasema hivi: basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuweka akiba, Pithomu na Ramesesi. Yaani basi wakaweka wasimamizi. Haleluya. Tukasema mahali popote ambako mchawi anaweka gonjwa kwa mtu, huwa anaweka na roho nyuma inasimamia kulinda ule ugonjwa usiondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini tumekuwa tukiwa tunaomba ili tuweze kutoka kwenye vifungo. Tumekuwa tunaomba Mungu atufungue kwenye mageti, atutoe kwenye minyororo ya kuzimu, atutoe kwenye mageti ya kifamilia, mageti ya ukoo, mageti mengine tulijiingiza wenyewe tulipokuwa katika ule ujinga, tukaenda kwa waganga, mageti yakawa yameshika maisha yetu. Saa nyingine tulifanya matambiko, tukampa uhalali shetani kutumiliki. Tumekuwa tukimuomba Mungu, tumekuwa tukimuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu amesema anatutoa. Na Mungu amesema anatutoa. Mungu amesema anatutoa kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Haleluya. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 50 mstari wa 33. Utaona anasema wana wa Yuda wameonewa pamoja, naye aliyewashika amewashika sana, hataki kuwaacha. Haleluya. Wana wa Yuda na wana wa Israeli, si ndio? Wameonewa pamoja, naye aliyewashika hataki kuwaacha. Ina maana amewashika kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani huwa akishika kitu anang'ang'ania. Ili aweze kuachia lazima tumvunje mikono aliyoshikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshika kitu cha kwako lakini ameking'ang'ania kwa nguvu kama vile cha kwake. Ili huwezi tu kumwambia shetani, bwana nipe kitu changu, shetani bwana achia. Umeelewa? Hawezi kuachia kwa namna hiyo. Lazima tupigane. Lazima tupigane. Tuhakikishe tunapigana naye, tunamvunja taya, tunavunja mikono, tunavunja vidole, tunamnyang'anya mali zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika kupata vitu vyako ambavyo shetani amevishikilia inabidi upigane. Mwambie mwenzako inabidi upigane. Maana yule ni mwizi, ameviiba, amevishikilia, hataki wewe ufanyaje? Uvirithi. Amevishikilia mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu. Yesu kilichomleta duniani, kilichomleta duniani. Angalia kitabu cha Luka, utaona mambo ambayo yalisababisha Yesu duniani kuja duniani. Luka ile sura ya 4 mstari wa 18 na 19. Kilichomleta duniani Yesu ni kututoa kwenye vifungo, kwenye madai. Hata kama shetani alitumiliki kihalali, kwa sababu kumilikiwa kihalali ni kwamba ulienda we mwenyewe ukaogeshwa madawa, ukaogeshwa ukachanjwa chale, ukaenda we mwenyewe ukafanyiwa makafara. Ina maana ulimpa uhalali kwamba najikabidhi kwako shetani. Umenielewa? Yaani vile vitendo ambavyo tulivifanya ndivyo vilimpa uhalali shetani. Kumwaga damu na kusomewa madua ya kujiunganisha na kuzimu, hivyo ndio vitu ambavyo tulisababisha wenyewe, yani tulijimilikisha wenyewe. Unajua kuna yule ambaye alizaliwa akajikuta yuko kwenye familia ya waganga. Kuna mtu mwingine alizaliwa akajikuta yuko kwenye familia ya Kiislamu, amejikuta tu yuko kule. Umeelewa? Yule yani tuseme sijui yule amezaliwa amejikuta yuko kule. Lakini kuna Wakristo wengine tulizaliwa kwenye familia nzuri, si ndio? Baba na mama walikuwa wameokoka, wanamcha Mungu, lakini kwa sababu ya ukengeufu wa mwanadamu alionao, tukaona kwamba kwenye wokovu hamna issue, hamna mpango, hamna dini.
Tukaamua kujiingiza kwenye miungu mingine, hasa ile miungu ikapata uhalali ya kutumiliki. Lakini Yesu, ukisoma hapa ile Luka Mtakatifu sura ya 4 utaona alichokuja kukifanya duniani kuanzia mstari wa 18. Anasema ndio maneno ya kwanza Yesu anayasema kwenye sinagogi. Ndio maneno ya kwanza Yesu anayasema. Anasema hivi, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Haya mafuta yanafanya kazi gani? Roho wa Bwana yuko juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Hakuna mtu alimtia Yesu mafuta. Roho wa Bwana ndiye aliyemtia mafuta. Roho wa Bwana ndiye mafuta. Anakaa ndani ya mtumishi wa Mungu, yeye ndo anakuwa mafuta. Sema ndo anakuwa mafuta. Roho wa Bwana ni mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokaa juu ya mtu anamimina mafuta. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Mafuta anafanyaje? Kuwahubiri masikini habari njema. Sema kuwahubiri masikini habari njema. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba mtu yeyote ambaye bado hajahubiriwa habari njema, mtu yeyote bado ambaye bado hajazikubali habari njema, mtu yeyote ambaye bado hataki mahubiri, hataki kuhubiriwa, hataki kuokoka, hata kama ana manyumba 200 na magari 70 na kila kitu, katika ulimwengu wa roho kimbingu, yule ni masikini. Sema ni masikini. Yesu alikuja kuwahubiri masikini. Sema masikini habari njema. Alichokuja kukifanya ni kuwahubiria masikini habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa upepo na wenyewe unaniletea shida hapa. Mimi nimefunua vizuri na wenyewe umekuja kufunga. Ni nini unataka? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nitafute tena. Ngoja nitafute tena. Anasema hivi, huyu Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya Yesu Kristo, anasema kitu ambacho amekuja kukifanya ni kuwahubiri maskini habari njema. Sema kuwahubiri maskini habari njema. Kuwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye bado hana hiyo habari njema, okay, habari njema ni nini? Habari njema ni nini? Ni Injili, si ndio? Neno la Mungu, si ndio? Mtu yeyote ambaye bado hajahubiriwa habari njema au hajakubali hiyo habari njema, hajamkubali huyo Yesu ambaye ndiye habari hiyo njema, huyu mtu hata kama anamiliki utajiri wa namna gani, katika ulimwengu wa roho ni nani? Ni masikini. Kitu cha pili ambacho mtu anayetiwa mafuta, Yesu alichokuja kukifanya duniani, anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Wafungwa kufunguliwa kwao. Ina maana kuna wafungwa ambao wamefungwa, na hao wafungwa Yesu ameamua kuja kuwafungua kutoka kwenye vifungo vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Haleluya, haleluya. Amekuja kuwafungua wafungwa katika kufunguliwa kwao. Kuna wengine wamefungwa miili yao inakuwa na magonjwa, kuna wengine ndoa zao zimefungwa, kuna wengine biashara zimefungwa, kuna wengine watoto wao wamefungwa, kuna wengine elimu yao imefungwa, kuna wengine maduka yao yamefungwa, kuna wengine utajiri wao umefungwa, amani yao imefungwa, afya imefungwa, yani wana vifungo wanatembea navyo. Yesu anasema hivi, nimekuja kuwafanyaje? Kuwafungua wafungwa. Yani yeye amekuja kuwafungua. Miongoni mwa wafungwa ambao walifunguliwa pamoja na mimi, nilizaliwa nikiwa kifungoni. Yesu akanitazama nikiwa kifungoni, akaamua kuiacha enzi, akaja akaingia kwenye jela ambao mimi nilikuwa nimefungwa, akaamua kunitoa, japokuwa minyororo ilikuwa ni mingi sana. Kuna minyororo ya dini imenifunga, kuna minyororo ya kabila imenifunga, kuna minyororo binafsi mwenyewe imenifunga, minyororo ya mila na desturi imenifunga, lakini yeye haimshindi hiyo minyororo, akija na kufungua. Angalia Yesu wakati anamfufua Lazaro, alipoenda pale kaburini akamwambia Lazaro njoo huku. Lazaro alipotoka, Biblia inasema alikuwa amefungwa leso, amefungwa kamba kwenye mikono, amefungwa kamba kwenye miguu. Akawaambia wale wanafunzi wake, akasema mfungueni, muacheni aende zake. Na kwa nini anamwambia aende zake? Kwa nini hajasema mfungueni muacheni? Anasema hivi, mfungueni muacheni aende. Nataka nikwambie hivi, kuna mahali pa kwenda, kuna mahali wewe unatakiwa uende, haujafika bado. Kuna mahali unatakiwa uende, uende kuwa mama wa watoto wengi, uende kuwa baba mwenye nyumba kubwa, uende kuwa mtu mwenye utajiri. Nataka nikwambie hivi, hapo ulipo usirizike kukaa jinsi ulivyo. Kuna mahali pa kwenda.
Mwambie mwenzako hivi, kuna mahali pa kwenda. Nisaidie hapa. Bado kidogo sauti yangu inavuja chini. Saidia tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yaani watu wote duniani hakuna mtu alizaliwa akiwa ameokoka. Si ndio? Kila mtu anazaliwa kwenye mstari wa kimila. Anazaliwa kwenye roho za ukoo zimemshikilia. Yaani ulipozaliwa tu zikakudaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mpo hapa, nataka niwaambie hivi, ni neema ya Mungu imewahi mapema. Yaani Mungu asingewahi kuwachukua mahali mliko. Wengine hapa mngekuwa waganga wa jadi, wengine mngekuwa warukaji wa ungo, lakini useme tu hii neema ya Mungu ambayo imenileta hapa ni neema iliyoniangalia mahali nilipo. Mimi huwa nawaambia watu hivi, kama wewe Mungu Yesu alikukuta mahali pazuri, mimi alinikuta kwenye shimo la choo, akaamua kunitoa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Si tu alinikuta Muislamu, alinikuta Muislamu aliyesoma Uislamu, aliyekaa kwenye sheria na akawa anatimiza sheria za Allah. Sasa angalia hilo geti, angalia hilo geti, ni geti kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu akaingia akajua, huyu ni mtoto wangu, miaka aliyozaliwa huku inatosha, nilitaka ajifunze 1 2 3, lakini kuna wakati umefika lazima nimchukue ili niweze kumtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Angalia jambo la nne ambalo alikuja kulifanya. Anasema la tatu, kuwafungua, amenituma kuwatangazia wafungwa kufungulia kwao. Linalofuata pale anasema na vipofu kupata kuona tena. Sema vipofu kupata kuona tena. Jambo ambalo Yesu alikuja kulifanya ili vipofu wapate kuona. Mtu yeyote ambaye asiyemwamini Yesu bado kipofu. Mtu yeyote asiyeamini Injili bado kipofu. Mtu yeyote asiyekaa kwenye utakatifu bado ni kipofu. Yesu anachokuja kukifanya, anamfungua macho yake ili aweze kuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio macho haya, sio kipofu wa kimwili. Anazungumzia kuna watu katika ulimwengu wa roho ni vipofu, inabidi aje awafungue waweze kuona. Sema waweze kuona. Ndio kazi Yesu aliyefanya. Alafu kazi nyingine anasema kuwaacha huru waliosetwa. Kuwaacha huru waliosetwa. Kuna watu wamesetwa wako majangwani, kuna watu wamesetwa wako magerezani. Yaani unaishi duniani kama vile tu ili mradi unaishi. Yaani haufurahii hata maisha ulionayo. Kuna watu wengine wanaomba afadhali wafe kwa sababu ya maisha ulionayo. Ni kwa lugha nyingine umesetwa. Shetani amekuseta, amekuficha mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu yoyote aliyeokoka, pepo aliruhusiwi kuingia ndani yake. Isipokuwa asipojua maarifa, mapepo yanakandamiza maisha yake. Umenielewa? Yaani si kwamba linakaa ndani linakutesa, linakandamiza maisha yako. Kwamba pamoja na kuwa umeokoka, tunataka kuona usile chakula unachotaka, usiende mahali unapotaka, usikae na watu unaowapenda, usivae mavazi unayoyapenda. Yaani yeye anahakikisha anaruka maeneo ya baraka zako, anakuzuia zisije kwako. Lakini maarifa ya Mungu yanapokuja juu yako, ndipo ule mlango wa kuziendea zile baraka unafunguka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lazaro alipotoka kaburini alikuwa na uwezo wa kutembea, lakini amefungwa nini? Miguu. Ina maana ungemwambia nenda, angeenda akiwa anafanyaje? Anaruka kwa sababu miguu imefungwa. Alafu macho yake yamefanyaje? Yamefungwa. Alafu mikono imefanyaje? Imefungwa. Yesu anawaambia wanafunzi, mfungueni sasa. Ina maana na wewe upo mahali hapa, umeshatolewa kwenye kaburi la mauti, umeshatolewa kwenye kaburi la umaskini, umeshatolewa kwenye kaburi la kutokula chakula kizuri, umetolewa kwenye kaburi la kwenda jehanamu, umeletwa hapa. Mimi nimeambiwa sasa nikufungue, nikuache uende zako. Kuna mahali pa kwenda. Na katika maombi haya nataka lile eneo ambalo Mungu alitaka uende, lazima uende. Hakuna kitakachokuzuia. Yaani hamna pepo. Ni pepo nani atakayekuzuia? Tumeamua kwenda kumiliki. Tumeamua kwenda ili tuweze kuwa watu ambao tunafaidi maisha ambayo Mungu ametupa. Hakuna jini ambalo litazuia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliyenyenyekea mbele za Mungu akaachwa. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Angalia neno la mwisho Yesu anasema katika yale mambo ambayo alikuja kuyafanya, namba 19 anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ina maana anasema jamani, nimekuja mimi ndiye ule mwaka uliokubalika. Ina maana Yesu Kristo ndiye ule mwaka wa Bwana uliokubalika. Ni mwaka gani? Ni mwaka wa kuwafufua waliokufa, ni mwaka wa kuwafungua waliofungwa, ni mwaka wa kuwainua waliosetwa, ni mwaka wa kutembea na watu ambao walitembea na shetani. Huu ni mwaka uliokubalika. Sema mwaka 2019.
Ni mwaka uliokubalika maishani mwangu. Ni mwaka uliokubalika maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka nifanye nini? Leo nataka nifanye nini? Leo nataka nifanye nini? Nataka tumtumie malaika mmoja katika wale malaika ambao Mungu alikuwa anawatuma kuwafungua wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna yule malaika ambaye unaona alienda akamtoa Petro gerezani. Tulimsoma siku ile. Lakini kuna malaika mwingine, yeye huyu malaika anawatoroshaga watu gerezani bila kufungua milango. Kuna yule malaika ambaye alikuwa anafungua milango anatoka na Petro, lakini kuna malaika mwingine yeye huwa anatoroshaga watu ndani bila kufungua nini? Milango. Yaani wanakuja wanaangalia mfungwa wao kama yupo, wanafungua vitasa vyao, wanafungua makomeo yao, wakiingia ndani wanamkuta hayupo. Nataka nikwambie hivi, ninamtuma huyo malaika leo ili watoto wako waliokamatwa watoke ndani ya gereza na gereza libaki limefungwa, ili mali yako iliyoshikiliwa itoke ndani ya gereza na gereza libaki limefungwa. Nataka nikwambie hivi, sisi wa Kristo, sisi Yesu kaishakufa msalabani, damu yake ilishamwagika. Sisi tunatakiwa kuwa watu wa maajabu. Hakuna gereza litakalokufunga likabaki limekufungia, lazima litakuachilia. Yaani lazima litakuachilia. Na hilo gereza tunataka hivi ili waone kwamba Mungu ni Mungu wa maajabu. Wale wachawi walioko mahali wamefunga vitu vyako ndani, nataka jioni ya leo wakiingia wakute vile vitu vyako havipo, vimeshakuja kwako. Wakute watoto wako hawapo, wameshakuja kwako. Nataka tumtume huyo malaika, maana Biblia inasema hivi, malaika ni watumishi pamoja na watu wa Mungu. Usipomtuma asemi, afanye, lazima tumtume. Sema lazima tumtume. Muulize mwenzako, wewe umefungwa wapi? Wewe umefungwa wapi? Sasa yale maneno ya Yesu alikuwa anayasema, unafikiri ameyanukuu kutoka wapi? Unafikiri alikuja nayo yalikuwa hajatangulia? Ah, yalitangulia. Yalitangulia kwenye Isaya 61. Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza utaona anayasoma maneno ambayo tayari yalikuwa ameshaandikwa kwenye Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipomaliza kusema hayo maneno, ndani ya sinagogi lile kulikuwa kuna mtu mmoja ana pepo amekaa ndani ya sinagogi. Baada ya kusikia yale maneno, lile pepo likalipuka na likatoroka likamwacha akiwa hai. Na mimi nataka nikwambie hivi, maneno ya Mungu hayajafa, maneno ya Mungu yanaishi, yatakwenda mahali popote tutakapoyatuma. Maana neno linasema ulituma neno nalo huwa huwatoa watu kwenye vifungo vyao, kwenye maangamizi yao. Nataka tulitume neno likalete uchumi wako ulioibiwa. Nataka tulitume neno likalete ndoa yako iliyoibiwa. Nataka tulitume neno likalete baraka zako zilizoibiwa. Hilo neno tukilituma, malaika wanalifuatilia hilo neno, wanaenda kutekeleza sawa sawa na hilo neno. Fungua na mimi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sasa. Matendo ya Mitume ile sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasafiri, tunaenda pamoja. Utaona mambo ya Mungu ni ajabu sana. Mambo ya Mungu ni ajabu sana. Yaani umefungiwa ndani kwenye jela. Umenielewa? Wamefunga na milango, na makomeo na madirisha na kila kitu. Wanajua kabisa hauwezi kutoka. Lakini kumbe tulikuwa hatujui maarifa. Kumbe yuko malaika ambaye huwa anaingia gerezani, yeye huyu huwa afungui mageti. Anamtoa mtu na mageti akiwa amefungwa, anampeleka mpaka nyumbani kwake. Na huyu malaika nataka tumtume leo. Wewe mama uliyelia sana kwa ajili ya watoto wako, wewe mama uliyelia sana kwa ajili ya ndoa yako, na wewe baba ambaye umelia kwa ajili ya familia na uchumi ulionao, nataka nikwambie hivi, hebu tumtume huyu malaika aende akafungue fungue. Huyu malaika yeye huwa anaingia anamtorosha mtu ndani ya jela na jela inabaki imefungwa. Tusome pamoja. Fungua Biblia yako. Matendo ya Mitume ile sura ya 17. Tunaanza ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. Wakawakamata mitume wakaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno ya uzima huu. Nao walipoyasikia wakaenda alfajiri hekaluni wakaanza kufundisha. Angalia ule mstari wa 21b. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye wakawakutanisha watu wa baraza Wana wa Israeli wakatuma watu gerezani ili wawalete, yani walioweka gerezani, alafu sasa wamekutana, wamekaa kwenye baraza, wameshapanga mabaya ya kuwatenda, wameshapanga vitu vya kuwafanya. Sasa wanasema hivi, kwa sababu tumeamua tuwatende mabaya haya, sasa wanatuma watu, nendeni mkawalete. Wana uhakika 100% jamaa wako gerezani, na gereza huwa alibaki peke yake. Gereza lolote lina walinzi nje, lina walinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia ule mstari wa 22. Anasema hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani. Sema hawakuwaona gerezani. Sema hawakuwaona gerezani. Gereza tumelikuta, wanaleta taarifa, wanasema hivi, gereza tumelikuta imefungwa salama. Sema imefungwa salama. Gereza ambayo mlikuwa mmewaweka wale watu tumeikuta imefungwa salama, na walinzi wamesimama nje ya gereza. Yaani hakuna dalili yoyote ya kwamba mlango ulivunjwa, ya kwamba walichokonoa kitasa, hakuna dalili yoyote. Gereza ipo salama kama mlivyoiacha. Angalia mstari wa 23. Wakasema gereza tumekuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani. Sio hadithi, sio hadithi. Mwambie mwenzako sio hadithi, ni vitu hakika vilifanyika na tumepewa sisi ili vifanyike kwenye maisha yetu, sio hadithi. Mwambie mwenzako wako malaika wanaofanya maajabu ya kushangaza dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie pale mstari wa 24. Anasema basi jemedari wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia haya wakaingiwa na shaka kwa ajili yao, itakuwaje jambo hili? Shaka ikawapata. Na leo hii wachawi waliotesa maisha yako, nataka shaka iwapate. Nataka shaka iwapate. Yaani hofu kubwa na wenyewe wapige. Imekuwaje huyu jamaa? Imekuwaje huyu bwana? Imekuwaje huyu dada? Imekuwaje huyu kijana? Mbona tulimfunga sana? Tulikamata moyo wake tukaufunga mahali fulani. Tukamkamata roho yake tukaifunga mahali fulani. Tulikamata biashara yake tukaifunga mahali fulani. Tumekamata huduma tumeifunga mahali fulani. Tumekamata mume wake tumefunga mahali fulani. Tumeikamata ndoa tumefunga mahali fulani. Nataka nikwambie hivi, leo jioni kabla ya machweo ya jua lazima shaka itawapata. Imekuwaje habari ya mtu huyu kwamba tumekuta mahali ambako tulimfungia, kila siku tunamuona yuko pale, tunamshurutisha akiwa yuko pale, lakini imekuwaje? Mbona gereza limefungwa na yeye ametoka yuko salama? Ni kumtuma tu malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumtuma nini? Malaika. Na malaika huwa anakwenda upesi, huwa akawii. Sema anakwenda upesi, huwa akawii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa angalia katika ulimwengu wa roho, haya mambo ni yanaongelewa mwilini, yanaongelewa mwilini, lakini yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Sema katika ulimwengu wa roho. Unajua katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinavyoendelea mimi na wewe tunaweza tusivijue, na Mungu anaweza akataka tuvijue. Kuna vitu vingine anataka tuvijue, kuna vitu vingine hataki tuvijue. Nataka nikwambie jambo moja. Kuna malaika wengi ambao wameachiliwa kwa ajili yetu. Hatujawajua na hatujajua namna ya kutembea nao tu. Shida nyingi zinatupata, yani wamekaa. Unajua malaika hawezi kufanya kazi bila oda kabisa. Hawezi kufanya kazi bila oda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini pia ukimkosea Mungu na kumwacha Mungu na kutotii sheria zake, kutotii sheria zake, unajua Mungu mwenyewe huwa anatoaga mkono wake, anatoaga mkono wake ambao unamlinda mtumishi wake, anatoaga mkono wake. Unajua ukisoma historia ya Biblia, kwenye Biblia utaona, lakini kwenye historia ya Biblia utaona kuna malaika wanaitwa kina Rafaela, malaika wa neema ambao wanakaaga juu ya kumlinda mtu wa Mungu. Umeelewa? Lakini ikifika mahali Mungu amekuonya, utaki amekuonya, wanaondoka. Wakiondoka ndio unavamiwa kama alivyovamiwa mfalme Sauli. Umeelewa? Mfalme mzima ulikuwa unavaa suti, ukipita mahali unafurahiwa, sasa unaanza kuaibika maana mapepo yanaanza kulipuka ndani yako. Si umeona hata Sauli mapepo yalikuwa yanalipuka? Lakini kwa sababu mfalme hawezi kukemea toka toka, wanatafuta utaratibu. Lete kinubi na kinanda na mtu anayepiga kwa ustadi, haya mapepo huwa yanatuliaga akisikia kinubi. Yaani kwa sababu ni mfalme. Sababu ni mfalme. Mimi nataka siku zinazokuja hata watu, hata viongozi wa siasa ambao wanatumia wenye mapepo ndani, tukisimama tukilipua mapepo yalipuke, hatutumii utaratibu, tunawaleta mbele, tunayabwengua kama watu wengine ambao tunafanya, waaibike kama Mungu. Katika wahubiri kuna wahubiri aina tatu. Kuna wahubiri aina tatu. Sawa? Kuna mhubiri aliyeitwa na Mungu. Aliyeitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu aliyeitwa na Mungu akawa mhubiri. Kuna mhubiri ambao aliitwa na watu. Sema aliitwa na watu. Alikaa kanisani tukampenda, tukamsomesha chuo cha Biblia, tukamfanya kuwa mhubiri. Sisi ndio tumemfanya, lakini sio Mungu. Lakini wote ni wahubiri. Wote ni wahubiri. Kuna mhubiri mwingine hajaitwa na watu wala hajaitwa na Mungu, alijiita mwenyewe. Aliona tu hapana bwana, mimi sitaki, nataka kuhubiri bwana. Mimi akajiita mwenyewe, akajilipia chuo cha Biblia akasoma, na yeye ni mhubiri. Na wote hawa mbele za Mungu wanaonekana kuwa wahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini gharika au jaribu linapotokea kupima kilichoko ndani yake, yule ambaye alijiita mwenyewe huwa ni wa kwanza kumwacha Mungu. Hawezi kuvumilia. Hawezi kuvumilia. Alafu huyu mwingine ambaye aliitwa na watu ataenda, ataenda, lakini naye atachoropoka. Kwa sababu kuchoropoka kwake hataki kuaibisha waliomuita. Ataendelea kumtumikia Mungu, lakini ndani ana hila za ajabu. Ndani anazo hila za ajabu. Yaani tuseme kule ndani kiungu kimekufa, lakini anashika tu mic imekuwa okay, na watu 200 takimbia ataenda wapi? Na wenyewe ndo wanatoa mafungu ya 10 ndo naishi. Okay, anaendelea kuhubiri madhabahuni, lakini hawezi, hana huruma kwa washirika, hana kufunga, hana kuomba, wala ile neema ya Mungu haipo ndani yake. Lakini naye ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mhubiri aliyeitwa. Sema mhubiri aliyeitwa. Sema mhubiri aliyeitwa. Ngoja nikwambie, kuna neema kubwa kwa mtu aliyeitwa na Mungu tofauti na mtu asiyeitwa na Mungu. Niulize swali. Niulize swali. Mungu, Biblia inasema hana kigeugeu. Mungu hana nini? Na kabisa Mungu hana kigeugeu. Yaani alilolipanga litafanyaje? Lakini nenda kasome Biblia yako. Mungu alikuja anataka kuangamiza wana wa Israeli. Si ndio? Anataka kuangamiza nini? Taifa la Mungu, kwa sababu limekuwa na moyo mgumu, linamtenda Mungu nini? Dhambi. Lakini alipokuja kabla ya kuangamiza aliongea na nani? Na Musa. Musa akasemaje? Alikubali, alikataa? Mungu alibadilika, hajabadilika? Mtumishi wa Mungu Daudi alikosea mbele za Mungu, sio mara moja, alikosea mbele za Mungu. Kosa mojawapo aliwahesabu Israeli. Mungu alipokuja alimwambiaje Daudi? Chagua vifo vya aina tatu, si ndio? Alisemaje Daudi? Alisema sichagui kati ya hivyo, nachagua kuanguka miguuni pako. Mungu aligeuka, hajageuka? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa na Mungu, Mungu anapotaka kufanya jambo, sio kwamba yeye ndo anamgeuza, lakini kwa sababu yeye ndo aliitwa na Mungu na Mungu hataki kumhuzunisha yeye, kabla hajaamua kulipeleka lile jambo anajadiliana naye kwanza. Lakini huyu ambaye hajaitwa na Mungu, huwa Mungu hanaga mjadala na yeye, hamjui, hajamuita. Hajamuita. Lakini aliyeitwa lazima atafuatwa mahali alipo. Bwana, wewe na mimi tuna agano, sasa kuna jambo nataka lifanyike, hebu tujadiliane, tunalifanyaje? Huyu sio kwamba ndo anaugeuza moyo wa Mungu, kwa sababu Mungu amekuja kimjadala, wanapojadiliana lile jambo linabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa kuna kina Musa, kuna kina Daudi, kuna kina Yeremia ambao Mungu ndo aliwaita. Wanasumbuka sana duniani kuona ambao walijiita wenyewe wanaichafua habari njema, wanachafua habari njema. Na habari njema, nenda kawafungua wafungwa waliofungwa mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wao hawana mzigo, hawaendi kuwafungua, hawaendi kuwaganga. Hata ukipata shida hawaendi kwako, kwa sababu hawana wito. Sema hawana wito. Wito umebadilika. Wito wao unaangalia shekeli kabisa. Kuna mhubiri mimi namsikiaga mahali mingi sana na napendaga kujifunza ujinga wake. Unajua hata ujinga kwangu ni somo. Hata ujinga kwangu ni somo. Yaani anaweza akatumia dakika 30 akisimama kwenye madhabahu anasifia mavazi yake na mavazi ya mke wake kwanza. Nusu saa. Nusu saa anasifia suti imetoka sijui Ufaransa. Unaona hii suruali sijui imetoka wapi? Mungu angaliaje habari za nguo? Hata nivae nguo niliyonunua Tengeru, kama Mungu ananitumia nataka anitumie. Si Mungu hatumii mtu aliyevaa nguo kutoka Marekani, hatumii mtu aliyevaa nguo kutoka Kariakoo. Yaani kama umeitwa na Mungu, hata nguo ukaichagua Kilombero, haizuii Mungu kukutumia.
Saa anaongelea shati, suruali na kiatu, nusu saa, nusu saa. Na watu waliyekengeuka wakisikia tu hii imetoka Ufaransa, nilinunua dola 200, makofi yeah. Yanasaidia nini? Unaumiza mikono yako bure. Yanasaidia nini? Sasa yeye anasifia suti, amenunua hiyo hela, aliyonunulia suti, hata wewe mshahara wako haufiki, unashangilia nini? Kama sio ujinga, unashangilia nini? Unashangilia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwepo kina Yohana Mbatizaji. Nani amesoma habari za Yohana Mbatizaji? Alikuwa anavaa nini? Lakini alikuwa ni mtu aliyeitwa na Mungu. Haleluya. Lakini anavaa mangozi. Alafu sasa chakula chake anakula yale manzige. Unajua manzige? Na kipindi hicho kulikuwa hakuna Colgate. Ukikutana na Yohana akatoka kula nzige zake, akiongea mdomoni unasikia nini? Lakini alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Walikuwepo kina Elia Mtishbi, Mkeni wa Gileadi, anavaa, anashinda porini, mambo yake yote kipolipoli tu, lakini ndiye aliyezuia mvua isinye kwenye nchi miaka 3.5 na mbingu zikatii. Mungu haangalii sawasawa na mwanadamu anavyoangalia. Mungu anautazama moyo. Moyo wa mtu ndiye Mungu anautazama. Moyo uliopondeka ndio Mungu anautazama. Moyo ulionyenyekea ndio Mungu anautazama. Na moyo ulionyenyekea ndio Mungu anautumia kufanya mambo makubwa katika hii dunia. Nataka nikwambie hivi, tusipoangalia hatutaweza kufanya mambo ambayo Mungu alitaka tuyafanye, na tutaleta aibu kweli katika mbingu. Mbingu zinatazama tunafanyaje. Tunaacha kuhubiri neno, tunahubiri nguo. Tunaacha kuhubiri neno, tunahubiri alafu leo sijui nimepanda kadaladala kamoja mpaka nikaumia moyo. Nimepanda tu kadaladala nikaanza kusikia ushuhuda, mama anashuhudia. Anasema unajua sijui mume wangu alitoka nyumbani sijui miaka mingapi haonekani, nikaenda madhabahuni kwa mtume, nikanunua maji na mafuta na kitambaa akanipa cha upako. Kabla sijafika nyumbani nikapigiwa simu mume wangu amerudi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, unafikiri ni Mungu aliyemrudisha? Shetani ni architect. Shetani ni mhandisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anataka kukuaminisha kwamba Mungu ndio kafanya, lakini kiukweli sio Mungu aliyefanya. Okay, unapozungumzia kitambaa jina la Yesu liko wapi? Unapozungumzia suti jina la Yesu liko wapi? Kwa nini tunamwacha Yesu aliyekufa msalabani, aliyeacha enzi mbinguni, akaja duniani, akavaa mwili kama mwanadamu, akaishi akala kama mwanadamu, akapata mateso kama mwanadamu, akafa akazikwa kama mwanadamu, akafufuka akaenda mbinguni, akatangaza kwamba sisi tumeshinda. Kwa nini tunamwacha yeye? Kwa nini tunamwacha yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa hawa mitume wamekamatwa, wako jela, wako jela, wako jela, wako jela, wako jela. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata walipokuwa jela walitumaini lolote Bwana anaweza akalifanya. Hata walipokuwa jela walitumaini kwamba lolote Bwana anaweza akalifanya. Napenda sana kujifunza kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Danieli. Danieli. Haleluya. Wakati Danieli amekataa kusujudia miungu, anaenda kupewa adhabu. Akisema adhabu, anaenda kupewa adhabu. Unafikiri Danieli alisema kwamba kwa adhabu hii nitamsujudu Mungu wenu? Alikataa. Sema alikataa. Haleluya. Kina Meshaki, Shadraka na kina Abednego wanaenda kutupwa kwenye tundu la nini? La simba. Walikataa kumwabudu mfalme wa kipepo. Haleluya. Angalia kitu kilichotokea. Wanatupwa kwenye tundu ambalo ndani kuna simba wenye njaa. Jamaa wanatua, wanasalimiana na simba. Mambo vipi? Mzee vipi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Yaani simba hawajawaona wale ni watu. Waliona ni simba wakubwa wameshuka kwenye lile shimo. Kwa hiyo simba wadogo hawawezi kushambulia simba wakubwa. Yaani wale ni simba wakubwa. Maana mimi baba yangu ni simba wa kabila la Yuda. Ina maana mimi ni mtoto wa simba. Sasa mtoto wa simba ni nani? Sasa ametupwa kwenye simba. Ametupwa kwenye simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Simba wanaweza wakamla simba? Alafu mbaya zaidi huyu simba, yaani huyu simba ni mkubwa. Alafu neno la Mungu linasema hivi, shetani anaunguruma kama simba, sio simba. Kama, sema kama, anaigiza. Shetani.
Ni kama simba ungurumaye, ni kama, sio simba, ni toi, ni kama, ni mfano wa simba anavyounguruma, yaani anajifanya anaunguruma kama nini? Kama simba. Saa nyingine kumbe ni kapaka tu, lakini kanaweka mungurumo wa kutisha kama nini? Kama simba. Haleluya! Lakini Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Sasa simba wa kabila la Yuda huwa hana mashaka na jambo lolote. Watoto wake wametupwa jela, wamekaa jela, wamemwamini Mungu, wanajua msaada unaweza ukatokea kwa namna yoyote ile, na mbingu zikaachilia msaada. Biblia inasema hivi, malaika akaenda gerezani, yeye hakuvunja mlango, hakung'oa tofali, akawatoa gerezani. Anafungua mlango, anafunga, wanaenda, anafungua, anafunga, wanaenda, na walinzi wamekaa nyuma, yamepigwa upofu, mapepo yote hayaoni jinsi ambavyo baraka zako zinatoka leo gerezani. Hakuna mtu atakayeona. Sijui kama unanielewa. Hivi umenielewa? Umenielewa? Kuna vitu vyako vinatoka leo. Lazimisha kichwa kielewe kwamba mhubiri anasema hivi, mambo yetu yaliyoibiwa leo yanatoroka gerezani. Lazimisha, hata kama imani yako haitaki, ilazimishe. Sio ilazimishe. Ukiona imani haitaki, mwambie Yesu, niongezee imani nidake na mimi hili linalosemwa, maana linatoka madhabahuni hili, maana linatoka kwenye neno lako hili. Nataka nilidake hili, nitembee nalo hili, niwaone watoto wangu wanarudi, nione ndoa yangu inarudi, nione kazi yangu inarudi, nione vitu vyangu vinarudi, afya yangu nione inarudi. Nataka nikwambie hivi. Nataka nikwambie hivi. Usione aibu kushuhudia. Usione aibu kushuhudia. Sawa eh? Hata kama ulienda kupimwa ukakutwa una ukimwi. Ukakutwa kabisa una ukimwi. Sema ukimwi. Si ndio ugonjwa unaotisha duniani? Kansa. Si ndio ugonjwa unaotisha duniani? Sukari. Si ndio ugonjwa unaotisha duniani? Nataka nikwambie hivi, ukiamini pamoja na mimi, hiyo damu yako iliyochafuka nitaondoka hapa ikiwa imetakaswa kwa jina la Yesu. Na hiyo kansa ya ukoo, sijui kansa ya kizazi, sijui kansa ya namna gani, haiwezi kupanda juu ya neno la Bwana. Lazima ianguke chini. Hiyo sukari kwenye damu hiyo ambayo inasababisha uwe na mashaka, nataka nikwambie hivi, hautakufa wewe, bali utaishi, alafu yasimulie matendo ambayo Bwana ameyafanya kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako hutakufa. Hatukuokolewa sisi ili tufe. Alipokufa Yesu na sisi tulishakufa. Hatuwezi kufa kijinga kijinga tena. Ngoja nikwambie kitu. Wakati Yesu anakufa na mimi nilikuwepo, nilikufa naye. Wakati Yesu anakufa na mimi nilikuwa ndani yake nikafa naye. Hasa wewe ukiniambia unaniua na unaniuaje sasa? Mimi nishakufa. Unaua maiti? Mbona imewashtua kusema maiti? Mbona Yesu alisema kwamba mahali palipo mzoga ndipo patakusanyika tai? Yaani sasa Yesu amejishusha ili wamuelewe, anasema jamani, yeye msiwe na wasiwasi ufalme wa Mungu, msiwe na wasiwasi kuulizia habari. Mahali palipo na mzoga ndipo atakapokusanyika tai. Nataka nikwambie hivi, kwa habari ya Yesu Kristo, mimi ni mzoga kwa Bwana, lazima tai wanifuate. Tai ni wale watu wasiomwamini Mungu, watamwamini kupitia maisha yangu, kwa sababu kwa habari ya Kristo nilishakufa. Mimi nilishakufa, ninaishi kwa Kristo. Yaani yeye ndo anatumia mwili wangu sasa. Kwa sababu kwenye mwili alishaondoka, akaja akiwa na roho, hawezi kuhubiri. Yaani ni hivi, tukikaa hapa alafu tukamsikia mchungaji amesema jamani tunamkaribisha Yesu atuhubirie. Alafu ukae usikilize neno madhabahuni, haleluya. Hamna mtu atakaa hapa. Hamna mtu atakaa hapa. Lazima umuone mtu aliyesimama ambaye Yesu anasema ndani yake. Hapo ndio utafanyaje? Au uone maajabu ya waganga mavibuyu yananing'inia hapo, yeye haonekani. Itatisha zaidi. Lakini ukimwona sema si yule pale, si yule pale ndo anafanya, si yule. Vitisho vinafanyaje? Vinakuwa vimepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni nani anaamini na mimi kwamba leo tunatoroka wote na vitu vyetu na watoto wetu na mali zetu na afya zetu na kila kitu cha kwetu? Nataka vitoroke. Wengine mko hapa hata huduma zenu hamuzielewi. Nimeuliza mtu mmoja, sitaki kumsema jina, na wewe nataka hivi nikuulize, una miaka mingapi kwenye wokovu? Una miaka mingapi? Jijibu Ni hatari sana kukaa zaidi ya miaka 10 kanisani na hujajijua wewe ni nani. Ni hatari sana, ni hatari sana, si ndio mzee? Kukaa ndani ya kanisa zaidi ya miaka 10 hujajua ukipawa ulicho nacho, hujajua karama ulionayo, hujajua huduma ulionao, ni hatari sana. Ngoja nikwambie, tofauti tuna kwenda mbinguni, mbinguni kuna taji. Tofauti na kwenda mbinguni, mbinguni kuna nini? Kuna taji. Sasa taji hatupewi kwa sababu umeokoka. Kuokoka kuna kupeleka mbinguni, lakini kwa kazi unapewa taji. Kazi, sema kazi unayoifanya ndani ya wokovu, kazi. Unajua kuna watu wengine hata kanisani hawajulikanagi, eh? Unafikiri mtu anayefutaga viti hata kanisa linamthamini? Mnaweza mkawa hata mumjui, lakini ndo anafuta kitu anakuja kufanyaje? Ni kazi kafanya, kazi kafanya. Kuna mtu akiona sehemu pana vumbi anasafisha, yani huku ndani yani huku ndani akiona dirisha lina vumbi ajisikii raha. Yani hiyo ndio kazi aliyopewa kuifanya. Ifanye kwa moyo, ina malipo, inayo malipo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu mwingine hajuagi kiti kapanga nani, kimefutwa na nani, yeye anajuaga kukaa na kuondoka. Kukaa na kuondoka, anajua tu kanisani ni kukaa, kuimba, kuhubiri, sadaka, kuondoka. Kuna zaidi ya hivyo. Viko zaidi ya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kazi, sema kazi. Kazi. Kanisani kwetu mwaka juzi tulikuwa tunatanua kanisa, tunajenga. Mimi nikajitolea muda wangu wa siku zote kuwepo pale kusaidia mafundi kukoroga udongo. Sio tu niishie kuhubiri, nifanye na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, hii ni kazi ninayoifanya, hii ni kazi, lakini ziko kazi zingine. Mmenielewa nyinyi? Hebu shika kichwa hivi. Sema Bwana Yesu, fungua ufahamu wangu nielewe. Fungua ufahamu wangu nielewe. Shetani anayeiba vitu vya kiungu kwenye ufahamu wangu, kuanzia leo na mfunga asiweze kugusa chochote cha Mungu kwenye ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ngoja nikwambie, kuna vitu vidogo vidogo unaweza kuona mtu anamhubiri anaviongea anaviongea anaviongea, unaweza ukafikiri ni vya kawaida, lakini usipokuwa mtiifu katika hivyo vidogo tu, anasema kwenye neno lake, usipokuwa mwaminifu katika mambo madogo, atakuamini kwenye mambo makubwa. Atakuamini kwenye mambo makubwa. Atakuamini kwenye mambo makubwa? Hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Katika vitu ambavyo mimi huwa namwambia Mungu, sitaki niende nyumba yoyote kama mlaaniwa. Kama mlaaniwa. Hapo hujanielewa, utanielewa. Sitaki nimtembelee huyu jamaa kama mlaaniwa. Nataka nimtembelee huyu jamaa kama mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema naenda kumtembelea, nimepanga kwenda kumtembelea, sio emergency imetokea, sio imetokea dharura kwamba napanga kumtembelea mchungaji nani vile? Robert Obedi, mchungaji Obedi. Ninaposema napanga kumtembelea mchungaji Obedi, lazima niende kama mbarikiwa. Sitaki kwenda kama mlaaniwa. Wabarikiwa huwa wanaenda na kitu wamebeba mkononi. Lakini sisemi kwamba nataka nimtembelee mchungaji Obedi ili nikute kuna chai kwake ninywe. Hata kama nimeshindwa kununua kitu cha gharama yoyote, tabeba hata kibiriti bunda moja. Na hiyo Mungu alini, yani mapema sana nilikuwa nafanyaga hivyo. Hivyo. Tashindwa kununua kitu cha thamani kanisani, lakini kununua yale matoilet paper ya kwa ajili ya kwenye vyoo vya watumishi sishindwi, tanunua. Nikienda kanisani, tofauti na mambo ya ibada, kuna vitu vingine lazima nivifanye. Nataka nikufundishe wewe ubarikiwe. Ubarikiwe kabisa. Mimi ningekushuhudia namna ambavyo Mungu alinipa nyumba yangu, alinipa kwa ajabu mno, kwa maajabu mno. Kwa maajabu mno. Muda hautoshi, ningeelezea kidogo, lakini nilipewa ile nyumba kwa maajabu mno. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilipookoka tu, mafundisho yangu ya awali niliyoyakuta kanisani ni namna ya kuanza kujitoa katika kumtumikia Mungu. Wakaanza kufundisha namna ya kujitoa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nikichukua mshahara wangu nilipokuwa nimeanza kazi, naenda mjini nanunua katoni mbili za sabuni na matoilet paper, napeleka chuo cha Biblia.
Simjui anatumia nani, sijui mwalimu atapeleka kwake, sielewi, lakini nanunua, napeleka, naweka. Haleluya. Nakuja kanisani naangalia, kuna maana kuna vyoo vya washirika na vyoo vya watumishi, naweka yale matoilet paper kule madirishani hivi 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 hivi. Umenielewa? Atakayeweza kutumia, atakayeweza yani kwa namna yoyote nafanya tu hivyo, lakini nataka nikwambie kitu. Kuna mambo Mungu aliyafanya kwenye maisha yangu ya ajabu. Usisubiri tu kuimba. Kuimba ni karama. Usisubiri tu kuhubiri. Kuhubiri ni huduma. Mwili wako unafanya nini? Mikono yako inafanya nini? Akili yako inafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Usisubiri tu kutoa. Kuna zaidi ya hivyo. Kuna zaidi ya hivyo. Haleluya. Sema kuna, mwambie mwenzako kuna zaidi ya hivyo. Usikae tu kanisani kuja kwa sababu sasa umezoea, umejiwekea kama liturujia kwamba kanisani tukiingia tunakuta viti vimefutwa, tunakaa, baadaye waimbaji wanasimama, wanaimba, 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 alafu baadaye nyimbo za polepole, maana nyimbo za polepole ndio nyimbo sijui za uwepo wa Mungu, nyimbo za polepole, alafu baadaye mnasimama, mnamshukuru Mungu, mhubiri anahubiri, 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 akimaliza sadaka, akimaliza nyumbani. Sio hivyo tu. Kanisani kuna zaidi ya hayo. Uwe mwepesi kuangalia kwenye madhabahu nini kinahitajika, unaweza peleka. Uwe mwepesi kuangalia mwenzangu niliyekaa naye hapa, lazima mjuane, maana nyinyi ni wa ufalme mmoja. Ujue ni nani analala njaa niweze kumsaidia, maana tumeunganishwa kuwa ndugu kupitia damu ya Yesu. Nchi yoyote, mahali popote nikienda, nikikuta Mpentekoste ni ndugu yangu. Kilichoniunganisha na yeye sio ukoo, sio rangi, sio kabila, sio nini, ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka na wewe ujue namna ya kufanya kanisani. Narudi kwenye ujumbe wangu ni kwamba maombi ambayo tunayafanya siku ya leo ni kutorosha kila kitu chako kilichoshikiliwa na roho za mizimu, ni kutorosha kila kitu chako kilichoshikiliwa na wachawi, ni kutorosha kila kitu chako kilichoshikiliwa na shetani. Lazima tuvichukue mahali vilipo, maana tuna shida navyo. Kama wewe una shida navyo ni wewe, mimi na shida na hela. Yaani na shida na hela. Wewe unafikiri mimi napenda kupanda madaladala kila saa? Saa ingine daladala linasimama mahali unaona kabisa unachelewa ibada, unaanza kugombana na konda, unafika hata uwepo umekata. Lakini ukiwa kwenye gari yako si unaweka na nyimbo, unaenda unaimba vizuri nyimbo za Injili, unaendelea kuombea ibada, unaendelea kufanya. Lakini kwenye daladala huwezi. Lakini Mungu hawezi kukupa anzia kwenye daladala humo humo. Kaa siti ya mbele pale hakuoni mtu, unainama hivi kama kichwa kinauma, unazidi kunena, unaiombea ibada, unasema na Bwana, unavunja roho za malipizi, roho zozote za mitego njiani unapasua, wanaokuja kwenye kinywa chako unawataja mmoja mmoja, unazidi kuwaombea, unafika kwenye ibada ukisimama uwepo wa Mungu, anzia hapo. Anzia hapo. Ukiwa mwaminifu hapo, utakuwa mwaminifu Mungu akikupa Range Rover. Usipokuwa mwaminifu kwenye daladala, hata upewe Mercedes Benz, utakuwa mwaminifu. Simama kwa miguu yako sasa. Tupate muda mzuri kidogo wa kuomba. Tutoroke pamoja. Zilizonifunga, nguvu za giza zilizofunga watoto, zilizofunga kazi, zilizofunga ndoa, zilizofunga elimu, zilizofunga nafsi, zilizofunga roho, kila gereza lililofunga maisha yangu leo ninawaamuru malaika, ninawaamuru malaika, malaika wasioshindwa, malaika wanaotumika na mimi, wasafiri katika ulimwengu wa roho, mahali popote afya yangu ilipofungwa, malaika wakafungue kwa jina la Yesu. Mageti yaliyofunga baraka zangu yakafunguliwe leo kwa jina la Yesu. Ninataka utajiri wangu, maana ni wakati wa kutembea na utajiri wangu, ni wakati wa kuiona afya yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninavaa mamlaka, ninavaa mamlaka, mamlaka kwenye kinywa changu, navaa mamlaka kwenye mikono na miguu yangu, navaa mamlaka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Naamuru malaika msafiri katika roho, mahali popote kwenye gereza la kiroho ambako habari zangu.
Zimefungwa, mkazifungue kwa jina la Yesu, mkafungue kwa damu ya Yesu, mkafungue ndoa kwa jina la Yesu, mkafungue uchumi kwa jina la Yesu, mkafungue baraka kwa jina la Yesu, mkawafungue watoto wangu kwa jina la Yesu, mkafungue familia yangu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wangu walioibiwa katika roho wakaachiliwe kuanzia leo, wakaachiliwe kuanzia leo. Watoto wangu walioibiwa nafsi zao wakaachiliwe kuanzia leo. Ninasafiri katika roho,